Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tumekuja tena na darasa moja zuri sana, na nikuombe ndugu yangu katika imani lishike na nenda kalifanyie kazi darasa hili. Leo tumekuja na aya ya ushindi kwa mtu ambaye anataka kushinda jambo, kwa mtu ambaye ana mambo mazito anataka ayashinde mambo yake, ana haja ambayo yeye hahitaji kuishinda hiyo haja yake. Basi leo nimekuja na aya iliyomo ndani ya surati Isra. Ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kumpa faraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaeleweka ndugu zangu katika imani, Mtume katika mji wa Maka kuna mambo alimfika. Kwanza kufanyiwa uadui mpaka na watu wake wa karibu, ikafikia hatua ya kuadhimia mpaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna mtu alikuwa akimuhami na kumtetea ambaye ni ami yake Mzee Abu Talib, na upande wa pili alikuwa ni mke wake Bi Khadija akimsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwaka huo Mtume akafiwa na mke wake Bi Khadija. Hawakupita muda mrefu Mtume akafiwa na baba yake mdogo. Ina maana hizi ngome mbili zote zimeondoka. Huu mwaka kwa Mtume ulikuwa ni mwaka wa huzuni kubwa sana sana. Mtume akaamua aende zake Taif, huenda labda akapata nusra kwa Taif. Lakini kilichomkuta Taif, Mtume akapigwa mawe, kawa mtihani mkubwa sana kule Taif. Pigwa sana mawe mpaka damu zikawa zinachuruzika Mtume. Jibrilu akateremka kumwambia aombe chochote kuhusu watu wa Taif. Lakini wallahi ladhimu Mtume wa Mungu akaomba dua mbaya. Sasa hiyo sio mada yetu. Mwenyezi Mungu alimpeleka Mtume safari ya Isra wal Miraj, tena kaanza kwa subhanalladhi asra. Subhanalladhi, ametakasika yule ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii aya ya ushindi ipo ndani ya sura hii, surati Isra, surati Bani Israil. Ndio leo nakwenda kukupa aya hii. Una jambo nataka ulishinde, una kesi nataka ushinde, una mambo yako unaifuatilia, nataka mambo yale wewe ufaulu yashinde, una mitihani ya mashuleni nataka ushinde, una jambo lolote ambalo wewe unahitaji ushindi, tumia aya hii. Na wallahi ladhim, kama ukitumia kwa utaratibu maalum, kwa mpangilio maalum, utakwenda kufungua jambo lako hilo. Utakwenda kufungua jambo lako hilo ambalo wewe unahitaji ulifungue. Tuanze kwa utaratibu sasa. Je, unafanyaje? Au hii aya unaisomaje? Na wengi wanasemaga basi shekhe, tutajie basi aya gani bana? Tutajie basi aya gani bana? Leo ninakutajia sasa. Ni aya ya 111. Tazama hii aya ilivyokaa. Kwanza yenyewe imekaa katika witri. Imekaa katika witri, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni witri. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana witri. Yaani hii 111 hata ukichukua moja moja inakuwa, yani hii 111 hata ukichukua tu moja moja inakuwa ni ngapi? Tatu. Inabaki pale pale katika witri, ambaye Mwenyezi Mungu ni witri na Allah mwenyewe anapenda sana witri. Hii aya vile vile idadi yake utakwenda kuisoma kwa witri. Utakwenda kuisoma kwa witri. Kwa sikiliza nikupe utaratibu jinsi gani utakwenda kusoma aya hii kwa yule ambaye anakusudia kutaka kushinda jambo lake, ana mambo yake anayafuatilia, labda anapeleka barua ya maombi sehemu, ama kuna sehemu kuna vitu anavifanya yule bwana anataka vifaulu vile vitu, labda kuna sehemu kuna kugombea nafasi fulani na yeye anagombea nafasi, anataka ushindi katika nafasi ile, basi utakwenda kutumia utaratibu huu ambao utakuja kukuelekeza hapa. Sasa cha kufanya, kwanza kabisa utaanza na kumswalia Mtume Muhammadi. Kwanza utaswali sunnatul haja. Utaswali sunnatul haja. Ukimaliza kuswali sunnatul haja, bi maana raka mbili, Baada ya hapo utaleta istighfari kwanza. Istighfari ni muhimu kwa kila dua, yaani dua yako utakapoomba, kabla maombi yako yote, jambo la kwanza tanguliza istighfari. Mtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi yako yote. Kwa jambo la mwanzo kabisa utaleta istighfari. Baada ya kumaliza kuswali ile rakaa mbili za sunnatul haja, utaleta istighfari. Kwa hiyo utaistighfari mara 100. Maana yake astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi? Mara 100. Baada mara 100 hiyo ndio utamswalia Mtume Muhammad mara 100. Swala yote ambayo unaijua wewe, ikiwa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad, samahani, wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa, ukiweza hiyo sawa, la umeshindwa hiyo basi chukua hii fupi tu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza mara 100 ndiyo utakuja kusoma aya hii, nami nitakusomea neno moja moja. Inasema, waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidhu walada wa lam yakun lahu sharikan fi mulki wa lam yakun lahu waliyan min dhulli au min dhullu wa kabiruhu takbira. Akabiruhu takbira. Narudia tena, qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidhu walada wa lam yakun lahu sharikan fi mulki wa lam yakun lahu waliyan min dhullu wa kabiruhu takbira. Hii aya utaisoma mara saba, utaisoma mara saba huku unakusudia jambo lako lile ambalo unalihitaji. Utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu utasoma tena aya hii, waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidhu walada wa lam yakun lahu sharikan fi mulki wa lam yakun lahu waliyan min adh-dhullu wa kabiruhu takbira. Utaisoma hii mara ngapi? Mara saba. Hii aya iko ndani ya surati Isra aya nambari 111. Ukimaliza kusoma aya hii sasa ndio kuna dua hii. Dua hii watakiwa uisome takriban mara 71. Watakiwa uisome dua hii mara 71. Lakini ukimaliza kusoma aya hii mara saba, utamwambia Mwenyezi Mungu maneno yako, ya Rabbi, mimi nina kadha na shida kadha na jambo kadha na jambo kadha. Utamwambia Mungu maneno, kisha baada hapo ndio unakuja kusoma aya hii na kusoma dua hii. Utaisoma dua hii mara 71. Nitairudia rudia. Inasema anasema tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut walhamdulillah. Iya walhamdulillah usifike. Sema tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut. Tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut. Narudia tena. Tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamutu. Tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamutu. Hiyo tarudia rudia rudia mpaka mara 71. Kisha baada hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, jambo lako lolote lililokuwa zito, aidha unagombania nafasi ya fulani ya uongozi, aidha kuna jambo fulani unalifuatilia, unataka jambo hilo wewe ufaulu ulishinde, chochote ambacho wewe unachokihitaji kushinda, soma dua hii, utashinda jambo lako hilo ambalo wewe unalipigania. Narudia tena, soma dua hii, utashinda jambo lako hilo ambalo wewe waligombania, lolote lile. Hata kama unafanya mitihani katika vyuo, hata kama unafanya mitihani katika masekondari na sehemu mbalimbali, lakini ni yako ushinde, basi soma dua hii. Wallahi ladhimu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utashinda jambo lako hilo ambalo wewe waligombania. Lakini si kwa uwezo wangu, la, ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, niwaombe wale ambao wanaangalia channel yetu hivi sasa na bado hawajasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili kila darasa linalotoka basi uweze kulipata kwa njia iliyokuwa rahisi kabisa, kwa sababu kuna mengi ya faida yanakuja, kuna mengi mazuri yanakuja. Basi ukisubscribe, Itakuwa rahisi kulipata darasa hilo inshallah na kuweza kufanikiwa katika yale ambayo mafunzo ambayo itakuwa tunayaleta hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.